Mimi sijui kama ni kosa langu au vipi, ila mume wangu wakati anaumwa ndo katika kuzunguka zunguka na vipimo na nini akakutwa
Mm. Mm.
baada akakutwa mume wangu anao, baada ya mume wangu na mimi nikaja kwenda kupima ndo nikakutwa na mimi.
Akakutana. Mm.
Sasa sijajua hapo ni kosa langu au kosa la mwenzangu au vipi, sielewi.
Lakini hakuna kitu chochote unajutia, kwa maana ukijifanyia uchunguzi wa kujikagua, hapa nafikiri nilikosea, na maana hiyo, au hapa, au bahati mbaya tu hii.
Kwa kweli hapo hata sijui nisemeje kama najutia. Mimi najuta tu kuwa na
Lakini swali langu umelielewa vizuri, nilivyokuelewa wewe, kwa mujibu wa imani yako na mtazamo wako, umeletewa ugonjwa, ndio unavyoamini. Sasa mtu alioletewa hawezi kusema mimi nilienda kutafuta, hawezi kusema hivyo kwa sababu yeye anaamini kaletewa, ilikuwa sio haki yake kupata. Umeniambia unameza ARV lakini mwili unauma kila sehemu,
Sehemu kila mara tu ni maumivu, yani maumivu tu hayaishi mwilini, hichi kila siku,
kila siku.
kila siku.
Umri wako, uelewa wako, ukikutana na anayekupa hizo dawa, kuna lugha yoyote ambayo unamwambia ili aweze akakubadilishia au akatafuta njia ya kuondoa changamoto ya wewe kila siku kuumwa?
Mimi nilishawahi kuenda kuambia nilipoanza nikatumia miezi kadhaa, nikaniambia, akaniambia,
Mm.
walichoniambia ni kwamba
Mm.
maumivu yangu yatakuwa hayasababishwi na hizo dawa.
Inasababishwa na nini?
Wanaambia maumivu yako labda yanasababishwa na umri wako au labda una maradhi mengine, lakini hizi dawa si hatuamini kwamba zinakuletea maumivu.
Mm. Mm. Wewe sasa, kutokana na umri wako na elimu yako, unachonufaika na dawa hizo ni nini?
Dawa hizo mimi ninavyoweza kunufaika labda ndo kama hivyo wanavyodai kwamba ukimeza ni kwamba
Tusizungumzie wanavyodai na kuuliza wewe.
na kwa sababu kunufaika kwangu
Wewe unanufaika? Mm.
ni kumeza kuzuia wadudu wasiendelee kunishambulia.
Hicho ndo unachonufaika.
Kwa sababu ndio hivyo wanadai zinazuia, sio kwamba mimi siwezi kuamini, kwa sababu mimi naamini madaktari, kwa sababu mimi sio daktari, sijui chochote. Kishaambiwa na daktari hichi kinafanya hivi, ambaye uelewi, inabidi umfuate daktari, wanasemaje.
Mm. Okay. Una umri wa miaka mingapi?
Naenda 47 sasa.
Mm. Grupu lako la damu ni grupu gani?
Hata sijui siku mimi sijuagi grupu langu, sijui kupima niambiwe na grupu gani.
Okay. Hujawahi kupima na ukajua una grupu gani. Mmeo yuko wapi?
Amefariki.
Oh, Mungu amlaze mahala pema. Nahisi nikiendelea kuuliza maswali nitakuwa nakuonea au nitakuwa niko sawa.
Uliza tu daktari.
Na hivi na mimi ni daktari
Sio daktari. Mimi naamini wewe ni daktari.
au unavyoamini wewe? Okay. Haya bwana, siwezi kubisha imani yako.
Tumepata negative lakini sijaipenda. Lakini hadi sasa tuna dakika 6, mstari wa positive haujadhihirika, haujachora. Tujipe wiki nyingine. Tujipe wiki nyingine, lakini kwa kipimo hichi sifikiri kama itakuwa ni busara kumwambia mtu ni positive.
Ndio.
Ila tujipe wiki nyingine ili tuweze kuona nini kinaweza kikatokea baada ya hapo.
Sawa.
Lakini kwangu mimi ni mafanikio, kwa sababu umetumia dawa siku ngapi?
Wiki moja.
Wiki moja, Ijumaa iliyopita na Ijumaa hii na tumepata negative, sio safi.
Ilikuwa Ijumaa iliyopita.
Kwangu mimi ni ushujaa wa hali ya juu.
Asante.
Ushauri wangu kwako,
Ndio.
kunywa maji,
Ndio.
jizuie na waliomrithi mzee kwa muda wa miezi 3
Ndio.
ili tujihakikishie usalama wetu. Alafu baada ya hapo sasa unaweza ukaendelea na utaratibu wako uliozoeleka.
Asante. Yes. Yeah, asante.
Haya, Mungu akipenda, Ijumaa nyingine.
Haya, inshallah. Sasa dawa yangu ya saa 9 naona sitaweza kwa sababu bado niko huko nakaa Mbagala.
Au kutembea nayo uweze kukunywa hapa, ukachemsha hapa.
Ah, okay, nikija niwe nakuja nayo.
Kwa sababu tuna gesi sisi hapa, unaweza ukachemsha sijui ukakosa kunywa dawa.